COSOTA inaingia makubaliano na kampuni ya Suma JKT Auction Mart katika kusaidia zoezi la ukusanyaji mirabaha. COSOTA ni taasisi ya kimiliki ambayo ilianzishwa na sheria ya kimiliki namba 7 ya mwaka 1999, na ni sheria hiyo hiyo ambayo inaipa COSOTA majukumu ya kutekeleza. Jukumu mojawapo ambayo sheria inaitaka COSOTA kufanya ni kukusanya mirabaha na kuwagaia wabunifu ambao kazi zao zinatumika katika sehemu ya biashara. Sehemu hizi ni kama mabaa, mahoteli, kumbi za starehe na sehemu zozote zile ambazo kazi za ubunifu zinatumika. Na leo tarehe 13 mwezi wa 4 2022, COSOTA kwa kutumia mamlaka iliyo chini ya kifungu cha 46 cha sheria ya kimiliki na kishiriki imeingia mkataba na kampuni ya Suma JKT Auction Mart Limited kwa ajili ya ukusanyaji wa mirabaha katika mkoa wa Dar es Salaam na Dodoma, ambapo mkataba huu unaanza kazi mara moja. Kwa mikoa ya Arusha na Kilimanjaro. Tayari COSOTA tuna wakala ambaye anaendelea na kazi kwa niaba ya COSOTA ambaye anajulikana kama Tanzania Finance Corporation. Ikumbukwe kwamba ni kosa la jinai kwa mtumiaji yeyote wa kazi za sanaa katika maeneo mbalimbali ya biashara kutumia kazi hizo bila kulipia matumizi ya kazi hizo COSOTA au kupata kibali kutoka kwa msanii mwenyewe. Adhabu yake ni faini isiyopungua kiasi cha shilingi milioni 20 au kifungo kisichozidi miaka 3 au vyote kwa pamoja. Na adhabu hii ni kwa mujibu wa sheria chini ya hakimiliki na kifungu cha 42 cha sheria ya hakimiliki na kishiriki. Utaratibu wa ukusanyaji na kugawa mirabaha umekuwa ukifanyika sehemu mbalimbali duniani na katika maeneo mbalimbali ya biashara yanayotumia kazi za muziki na filamu kama vile baa, hoteli, kumbi za starehe, kumbi za sherehe, maduka makubwa, vyombo vya usafiri, migahawa na kadhalika. Katika kuhakikisha COSOTA inatekeleza adhima ya serikali ya awamu ya 6 chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba wasanii wananufaika na matumizi ya kazi zao katika maeneo mbalimbali ya kibiashara, COSOTA inaendelea kuingia mikataba na mawakala katika sehemu mbalimbali ili kuhakikisha inaongeza makusanyo kwa kufikia maeneo mengi. Aidha, COSOTA inaomba mawakala hawa watakapokuwa huko katika sehemu ambazo kazi za ubunifu zinatumika wapewe ushirikiano kule kote ambapo watakapokuwa wanapita, na watatambulika kutokana na vitambulisho ambavyo vitakuwa vinaonyesha kwamba wao wanafanya kazi kwa niaba ya COSOTA. Na kwa upande wa mawakala kutoka Suma JKT watatambuliwa kwa vitambulisho vya ofisi yao. Wito kwa watumiaji wote wa kazi za muziki na filamu nchini katika maeneo ya biashara kuhakikisha wanalipia matumizi ya kazi hizo COSOTA ili kuepusha usumbufu pale zoezi la operation ya ukaguzi itakapofanyika.
Tunawashukuru COSOTA kwa kutuamini na kutushirikisha katika jukumu hili la kukusanya mirabaha kwa ajili ya kazi za wasanii. Suma JKT Auction Mart Company Limited ina uzoefu mkubwa katika kazi hizi za kukusanya mapato, madeni na shughuli nyingine za namna hii. Tunaomba watumiaji wa kazi za wasanii na wananchi kwa ujumla watupe ushirikiano mkubwa katika utekelezaji wa jukumu hili, kwa sababu kazi za sanaa ni kazi kama kazi nyingine au kama aina nyingine za kutafuta vipato. Wasanii wanatumia nguvu zao, akili zao, rasilimali na muda wao katika kuandaa kazi zao. Hivyo nao wana haki ya kufaidika kama wanavyofaidika watu wengine wanaofanya shughuli za uzalishaji mali. Mwisho kabisa, Suma JKT Auction Mart tunaahidi tutaifanya hii kazi kwa uadilifu, umahiri na kwa kufuata sheria, Kanuni na taratibu mbalimbali zinazoongoza nchi hii.